Ndio maana hata mitume na manabii huko wakati walihama kutoka eneo moja kwenda jingine. Lengo la msingi ni kubadili maisha, kwa sababu uko wakati ili ufanikiwe lazima uhame ulipotoka. Using'ang'anie kuishi ulipozaliwa tu, utakufa maskini wakati mwingine.
Kweli.
Ndio maana mitume na manabii wote walihama. Ibrahimu alitoka Mesopotamia akaja kuishi katika nchi ya, yani alitoka Ajami, Mesopotamia, Iraki, akaja kuishi Kanaani. Yesu alihama kutoka Bethlehemu akaja kuishi Nazareti. Umeeleweka sasa?
Napata.
Amekwenda ameishi Galilaya, lakini amezaliwa Bethlehemu ya Yuda. Amezaliwa Bethlehemu ya Yuda, ameishi katika mji wa Nazareti. Muhammad amezaliwa Madina, amini Maka, lakini ameondoka akaenda kuishi na kufia Madina.
Madina. Na Madina.
Musa amezaliwa Misri, lakini aliondoka akaenda Madian, Lebanon, akaishi Lebanon, then akaondoka Lebanon akarudi Misri. Nataka nionyeshe nini hii? Kwamba maisha ya mwanadamu wakati mwingine yanahitaji mabadiliko. Miongoni mwa mabadiliko hayo sio ya kugrow tu, sio ya kukua tu, mabadiliko mengine hata ya kimaisha, kutoka eneo kwenda eneo, hiyo pia ni sehemu ya maisha na kubadili sistimu yako ya maisha. Sasa tunapokuja maeneo kama haya, sisi wajibu wetu wa kwanza ni kuwafanya wale tunaowakuta katika maeneo kama haya, tunawaweka kwanza pamoja, wawe kitu kimoja, wajenge umoja wao, wajenge mapenzi, wajenge mshikamano. Hilo ndio jambo kubwa. Kwa kitu cha kwanza kilichonileta hapa, nimekuja kuwatangazia umoja, amani na mshikamano utokao kwa Mwenyezi Mungu, bila ya kujali dini zao, bila ya kujali mataifa yao, bila ya kujali makabila yao. Mungu aliwaumba kitu kimoja. Tumeishi katika nchi tofauti kwa sababu ya maeneo ya kuzaliwa na migawanyo tu ya kidunia iliyotutaka tuwe na maeneo ya tunayotokea kama sehemu ya utambulisho wa maeneo husika. Lakini Mungu alituumba sote tuna nia moja. Ndio maana leo ukienda Kakuma utamkuta Msomali pale, utamkuta Mzigua pale, utamkuta Msudanizi pale, utamkuta Mrundi pale, utamkuta Mnyarwanda pale, utamkuta Mkongomani pale, utamkuta Mtanzania pale, na wote washakuwa taifa moja tu, wanaishi mahali pamoja tu, na pengine baadhi yao watazikwa pale na baadhi yao watapata fursa ya kuondoka. Kwa hiyo mimi binafsi jukumu kubwa na wajibu mkubwa ulionileta ni huo, na niseme limepokelewa vizuri, kuthibitisha limepokelewa vizuri.
Sure.
Wingi wa mikutano, watu kujaa katika mikutano yangu, hiyo ni uthibitisho wa kwanza. Uthibitisho wa pili ni watu kuchukia kwa nini nimekatisha ziara, kwa sababu kama wangekuwa wananichukia wangenifukuza, wangesema ondoka, nisinge mimi ndio ningelazimisha kubaki wakati wao hawataki, lakini mimi nimelazimisha kuondoka wakati wao wanataka nibaki.
Kweli. Nawatakia.
Ama kwenye swali la pili, changamoto gani nimezipitia? Unajua, unapokwenda kusaidia jamii, siku zote unapoenda kusaidia jamii unawaondoa katika kundi la mikono ya wachache wanaofaidika au wanaoumiza wengi.
Sure.
Msaidizi yoyote anapokwenda kwenye jamii huwa anakwenda kusaidia wengi dhidi ya mikono ya maumivu ya wachache. Ndio maana Mwenyezi Mungu ana theocracy, hana democracy.
Okay.
Tofauti ya theocracy na democracy, democracy ni wengi wape, theocracy ni maamuzi ya Mungu, ni maamuzi na utaratibu aliyopanga Mungu. Na ndio maana kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu kuna theocracy, anatuletea nabii mmoja aongoze wanyonge wengi dhidi ya mabepari wachache. Sio, nimeeleweka sawa sawa?
Sawa, nakupata.
Kazi ya nabii kuwanusuru wanyonge wengi dhidi ya mikono ya mabepari wachache.
Wachache.
Ndiyo lengo la Mwenyezi Mungu kuleta manabii. Sasa unapokuja eneo kama hili, kwa mfano tumefanya dua pale ya kufungua milango ya mafanikio na watu ambao wanatamani ndoto zao kutimia na hazitimii kwa nguvu za giza. Tumewaudhi wale ambao walikuwa wanatamani kuona watu wao hawaondoki, wanafia pale. Mifano mingi. Hebu imagine eneo hili au pale ninapoishi mimi, alafu nyoka wanakuja nyumbani, wewe unajifunza nini?
Yeah, swali lako hapo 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 ndo nilikuwa nahitaji nilikuwa napasubiri. Kwa sababu niliona clip kwenye TikTok Kwamba umetumiwa nyoka ama uliua nyoka. Kwenye picha yenye nimeona kwamba kwa unaongea kuna nyoka ambao umewaua, unadai kwamba watu wa Kakuma ni wamenitumia nyoka. Je, wachawi.
Wachawi.
So hii utaratibu umekaa vipi? Ni ile dua yenye ambayo uliweka ile siku hadi watu wakaamua kutumia nyoka, ama ni nyoka alikuwa anajitembelea labda amepita tu katika mazingira ambayo ulikuwa? Hili labda tunahitaji kidogo watu waweze kufahamu imekaaje.
Linaweza kuwa jepesi sana hili swali kwenye majibu kwa vitu viwili.
Okay.
Kwanza, nyoka hawakuja siku moja.
Okay.
Katika siku zote zilizokuja hapa nyoka wamekuja siku mbili tofauti. Siku ya kwanza alikuja nyoka mmoja mkubwa sana, yaani mke wangu kamuona hapa, wakaruka akakimbia, tukamkimbiza, tukataka kumuua akapotea, hatukumuua.
Okay.
Hii compound iko na fence, nyoka anakimbiaje na kupotea?
Sio rahisi.
Ina fence, yani compound yote tunayoishi sisi iko na fence, hakuna mahala kuna uchochoro wa kutokea. Swali linakuja, kama alitoka nje akapanda, basi asingeweza kutoka, tungemuua. Lakini alifanikiwa kufanya nini? Kupotea, hatukumuona. Date 2, siku ya pili ilipokuja, mean day 2 alipokuja, day 2 alipotokea, wakaja nyoka wawili. Wangekuwa jike na dume, tungesema mke na mume wanafuatana. Nyoka hawa wawili kwanza ni watofauti, yani aina mbili tofauti za nyoka, sio aina moja. Kwa wale walioona video wameona, mmoja mweusi, mmoja wa rangi kama ya tuseme kama rangi ya nini hapa tunaweza tukaita si grey in such, inaweza kuwa kama cream.
Yeah, niliona kama ya
Mmoja wa cream, mmoja yuko black. Nyoka wale walipokuwa wanakuja wote walikuwa wanaelekea chumba ninachokaa mimi. Ile nyumba pale na vyumba zaidi ya 18, lakini wote walikuwa wanakuja eneo nililopo mimi. Hata wakati wa kuwaua, alipokuwa akipigwa mmoja mmoja akaenda kujificha akielekea nako nyumbani kwangu kwenye chumba changu.
Ndani. Chumba.
Aliposhindwa kupanda kwa tiles akarudi akaenda akajificha kwenye sufuria. Tulipomuua mmoja, wasaidizi wangu akasema dokta asitoke, kwa sababu nikitoka nakutana naye mlangoni ananigonga. Wasaidizi wangu waliposema nisitoke, mimi nikafungua mlango, nikamwambia mke wangu abaki, mimi nikatoka. Nilipotoka tukaua huyu nyoka ambaye alikuwa eneo ambalo yuko kabisa karibu na mlango wangu. Katika hali ya kawaida unaweza ukaona ni nyoka waliokuja kujitembelea, lakini kwa nini waje watembelee nyumbani kwangu? Ile hoteli na milango 18, kwa nini waje kwangu?
Na nyoka ni mdudu wa kheri ama ni nyoka ni mdudu mwenye ambao labda katika vitabu ameandikwa ni mdudu mwenye hafai kutembelea wageni?
Biblia na Qur'ani vyote vinaashiria nyoka ni shetani, kwa sababu wasomaji wa Biblia watakubaliana na mimi. Adam na Eva alipotaka kudanganywa, Ibilisi shetani alikwenda kwa umbo la nani? La nyoka. Na ndio maana Biblia inasema alipomlaani nyoka kwa maana ya shetani na kuwashusha duniani Adam na Hawa, alisema hivi: wewe mwanamume utatafuta kwa jasho, wewe mwanamke utazaa kwa uchungu, na wewe nyoka utaburuza kwa mitumbo yako, utatembea kwa buruzo la utumbo lako.
Zako tumbo lako
Maana yake kwamba nyoka katika tafsiri yoyote ile, nyoka ni shetani, jini mchafu. Hata unapoota ndoto ya nyoka inaashiria uadui wa shetani anayekutafuta kukuharibia maisha. Kwa hiyo niseme tu hayo yalikuwepo, lakini wale waliofanya mambo yale ni wale ambao walikuwa wanatamani kuona kwamba wale watu wao hawafanikiwi, wale waliowafunga, wale walioharibia hawafanikiwi.
hawezi fanikiwa.
Ninachotaka niseme katika hili ni kwamba nyoka siku zote ni tafsiri ya uadui katika maisha ya mwanadamu. Stili anapokuja nyoka katika mazingira yale, wawili wamefuatana, wanakuja, basi sawa, mmoja aingie mlango huu, mwingine aingie mlango huu. Wamepishana zaidi ya mita 8, mmoja katangulia, mmoja yuko nyuma, wanakwenda kwenye mlango mmoja. Unajifunza nini? Lakini yako macho ya ziada ya kugundua hiki ni cha kawaida na hiki sio cha kawaida, kwa sababu sio kila aina ya nyoka ni jini. Wako nyoka viumbe pia, wala sio kila aina ya paka ni jini.
Okay.
Wako paka viumbe wa kawaida, wala sio kila aina ya mbwa ni jini. Wako mbwa wa kawaida. Lakini unaangalia mazingira na matokeo. Kumbuka siku linatokea jambo hili, jana yake ndio niliwaadhiri wachawi uwanjani.
Tuliita kila mtu mwenye majini wa kichawi na tukawaadhibu. Ndio siku mkutano uliisha bila ya utaratibu kwa vurugu za watu kuwa wengi. Kwa hiyo kimsingi hayo yamejitokeza, lakini sisi tunaamini waliofanya hivi, waliokusudia haya ni wale ambao walikuwa wanaona ujio wetu unawaumbua na kuwatia aibu au unaharibu mipango na makusudio yao. Hawa wachache ndio tatizo, na hawa wakosi duniani. Si kila mtu ana maadui, inategemea tu aina za maadui. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Okay, ni sawa dokta, labda tumekusikiza. Leo tunahitaji kujifunza kitu kuhusu, kuna swali moja ambalo watu wanahitaji kujua na wanaotazama sasa hivi. Swali hilo ni kuhusu wewe unafanya mambo ya tiba. Tiba yenye ambayo unayofanya, kuna watu sana sana hapa tulipo Kakuma, utofauti wa tiba na ushirikina, naweza nikasema hizi vitu watu wanahitaji kujua. Kuna watu wanadai kwamba tiba na ushirikina ni vitu viwili tofauti, wengine wanasema kwamba ni kitu ambacho ni kitu kimoja. Je, ni kitu kimoja vipi? Je, ni vitu viwili tofauti vipi? So tunahitaji kujua, sababu wewe tiba zako zenye unazofanya hadi sasa, kuna watu mimi nakufuatiliaga sana kitu chenye ambacho hujui, nakufuatiliaga sana katika media zako, katika mitandao. So watu wanapinga, kuna vile wanakupinga kudai kwamba DrSulle ni mshirikina, DrSulle anafanya vitu vya majini, DrSulle anatoa watu majini hadharani, ama anaadhibu wachawi hadharani, ikiwa dini hairuhusu wamama kuwaleta viwanjani na kuwafanyia vitu vile, mama wa Kiislamu kuja kumfanyia tiba akiwa bwanake hayupo, ama hadharani kwenye jamii, watu akiwa anaanguka na kupandisha mashetani na kukaa.
Yaani funguka, kuwa na amani.
Na Uislamu tunaambiwa kwamba mwanamke hatakiwi aonekane nywele zake ndio kitu cha kwanza, ama mwili wake hutakiwi uonekane nje. Wakati anapandisha majini, wanadai kwamba ni makosa kwenye dini ya Kiislamu, haiswihi. Na hizi vitu zinatokea na nimezisikia mara nyingi watu wakizizungumza. Je, tunahitaji tuweke wazi na watu waweze kujua. Dokta, hii tiba na ushirikina, hicho ndio kitu kikubwa ambacho tunahitaji kujifunza, afu ndio tuje kwenye mada yako hii yenye ambayo watu ambao unawapa tiba hadharani wa mama, je, inaswihi? Ni maswali mawili kwa wakati mmoja.
Asante.
Naam.
Kwanza nikushukuru kwa swali zuri ambalo naamini watu wengi watajifunza kitu kikubwa.
Yeah.
Ushirikina na tiba ni vitu viwili tofauti. Ushirikina ni kitu kingine na tiba ni kitu kingine.
Yeah.
Tafsiri ya tiba ni kuongoa au kuokoa au kusaidia. Tafsiri ya ushirikina ni kumkosea Mwenyezi Mungu kwa utaratibu alioukataza. Na ushirikina uko kwenye mambo mengi sana, kwa sababu neno shirki ni neno pana, sio lazima tuliwe kwenye tiba. Shirki linaweza kuwa hata kwenye ibada. Unaweza ukafanya ibada ikawa shirki. Achilia mbali tiba, ibada inaweza kutengeneza shirki. Kwa nataka tu nikwambie ushirikina na tiba ni vitu tofauti. Na ndio maana kuna utofauti wa mganga wa tiba asili na mganga wa kienyeji. Mganga wa tiba asili ni yule anayetibu kwa kupitia utaratibu unaotakiwa na Mwenyezi Mungu, lakini pia uliowekewa sheria na mamlaka za serikali. Ndio maana nchi yoyote duniani inayotibu maradhi nje ya tiba za kisasa wana kitu wanaita baraza la tiba mbadala, baraza la kushughulikia tiba asili, ambao wana miongozo na sheria zinazowaongoza watibabu wa tiba asili kutibu ndani ya taratibu hizo. Maana yake mganga wa kienyeji na tabibu wa tiba asili ni kama njiwa na tetere. Unawajua hao ndege vizuri?
Napata vizuri sana.
Unaweza ukaniambia tofauti ya njiwa na tetere kimaumbile,
Sioni kama wana tofauti mkubwa.
lakini kimaisha
Ni kama yako sawa.
wako tofauti.
Wako tofauti eh? Okay.
Ndio maana nilikuwa nataka watu wajifunze.
Okay.
Tetere anaishi huru, anafanya anachotaka, anakula anapotaka, analala anapotaka, anajenga anapotaka. Njiwa anaishi kwa utaratibu, anahudumiwa ale nini, alale wapi, aishije.
Sure.
Ndio tofauti ya mganga wa kienyeji na mganga wa tiba asili. Mganga wa tiba asili anayefuata miongozo, utaratibu unamuongoza katika tiba. Mganga anayetibu kienyeji anatibu kulingana na anavyojua yeye. Sijui nimeeleweka sawa sawa.
Hapo nakupata.
Kwa hiyo tofauti ya ushirikina na tiba iko hapo, kwamba tiba ni ile hali ya kutoa huduma ya kumsaidia mtu bila ya kufanya anayoyakataza Mwenyezi Mungu, ambayo yanakupelekea kwa kufanya hivyo, moja ya vitu viwili vinatokea. Kama ni Muislamu unamtoa katika dini kwa tiba hiyo. Si nimeeleweka sawasawa?
Nakupata.
Yaani tiba haramu ni ile ambayo Muislamu akifanyiwa inamtoa katika dini au inamlisha haramu. Hiyo tiba hairuhusiwi katika sheria ya dini. Maana yake kumtoa katika dini nini? Usimfanye Muislamu atibiwe hali ya kuwa akikuamini wewe badala ya kumwamini nani?
Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni shirki, hiyo ni haramu. Au ukamtengenezea dawa yenye unajisi ndani yake, hata kama inamponesha, kitendo cha kumlisha najisi ni makosa, kwa sababu Muislamu ana mipaka ya kuishi juu ya najisi, haramu na shirki. Nimeeleweka sawa sawa?
Nakupata.
Nimeeleweka vizuri?
Nimeelewa.
Kwa hiyo kwenye swala la tiba kumekaa hivyo, kumekaa hivyo. Sasa katika Uislamu kuna elimu mbili. Kuna elimu ya tiba na elimu ya fikhi. Kuna elimu ya sheria na elimu ya tiba. Elimu ya tiba na elimu ya sheria, wasomi wake wana malumbano kama ilivyo watu wa maulidi na wasio maulidi. Si naeleweka?
Nakupata.
Elimu ya tiba na elimu ya fikhi, yani watu waliosoma sheria kwa maana ya dawa na watu waliosoma tiba wana upinzani wa kielimu na mabishano ya kitaaluma, kama unavyoona wanavyobishana watu wa maulidi, watu wasio maulidi, watu wanaobishana juu ya muandamo wa Saudia na muandamo usio wa Saudia.
Watu wazee.
Hawa wanashindana. Ugomvi huu wa wanazuoni wa kitaaluma umewafanya makundi yao ya chini kila mmoja amuone wafuasi wenzake ni maadui. Wanaoamini huku huku wanauona uadui, na wanaoamini huku wanaona huku ni maadui.
Ndio.
Si nimeeleweka sawa sawa?
Nashika.
Tunakwenda pamoja hapo.
Tuna pamoja.
Kutokana na sababu ya upinzani wa wanachuoni wa taaluma ya tiba na wa taaluma ya sheria, umepelekea sasa kufanya kila kinachofanywa na mwanasheria wa taaluma, mwanasheria wa tiba anakiona, mwanasheria wa tiba, mwanasheria wa taaluma anakiona baadhi yake kuwa hivyo vitu ni wrong, havifai. Vikiwa havifai, anavipeleka katika hukumu ya makosa. Lakini katika Uislamu kuna mambo matatu katika hukumu za makosa.
Ndio.
Kuna hukumu ya haramu, kuna hukumu ya mubah, kuna hukumu ya makuruhu. Si naeleweka?
Nakuelewa.
Jambo linaweza kuwa haramu, linaweza kuwa makuruhu, linaweza kuwa mubah.
Okay.
Sasa sio kila kosa linapelekwa kwenye haramu, lingine linasimama kwenye nafasi ya makuruhu, kama kuvuta sigara. Hakuna aya ya moja kwa moja sigara ni haramu, lakini makuruhu. Si naeleweka sasa?
Nakupata.
Kwa yale madhara ya kuwa makuruhu ndio linafanywa watu wengine waone hilo jambo kuwa ni nini? Ni haramu.
Haram.
Lakini huwezi kusema mvuta sigara sawa na mla nguruwe. Sijui nimeeleweka? Makosa ya anayevuta sigara hayawezi kuwa sawa na anayekula nguruwe. Hii makuruhu, hii ni haramu. Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Swali hili litajibu swali lako la pili kwamba je, Muislamu kusomewa dua hadharani na kusaidiwa au kutolewa majini, akavua akapandisha jini, nywele ikaonekana, kucha ikaonekana, mwili ukaonekana, hii imekaaje? Hii si ni kuwadhalilisha wanawake? Huu ni mtazamo mmoja kwa maana ya sheria. Kuna mtazamo wa sheria na kuna mtazamo wa uhalisia. Unatambua kwamba wachungaji haya mambo wanayafanya ya kuwaangusha watu na kufanya hivyo vitu?
Yes, makanisani.
Swali, wanaofanyiwa ni Wakristo peke yao?
Ya, hata Waislamu wako wanaenda kupata maombi kwa mapasta na wote.
Kwa nini wanaenda?
Wanaamini.
Sio wanaamini. Sasa hicho ndo watu wengi hawajui.
Okay.
Hakuna Muislamu mwenye elimu anayeamini akienda kwa pasta akiangushwa atapona au ni mahali sahihi pa kwenda.
Anaweza ka.
Hakuna. Ila Muislamu anafanya hivi kwa sababu amekosa option B.
Sijui unanielewa?
Nakupata vizuri.
Unajua Mwenyezi Mungu kila alichokisema haramu alikiweka mbadala yake halali, ili hakuhukumu kwa kuifanya haramu wakati halali.
Ipo
Mungu amesema zinaa haramu, akahalalisha nini? Ndoa.
ndoa.
Maana yake kama unataka kuingilia, acha haramu, ingilia halali. Sijui umenielewa sawa?
Kweli.
Maisha ya wanadamu yeo yalivyo, wanaingia katika mitihani ya maradhi, wanaingia katika mitihani ya matatizo ya magonjwa. Sijui nimeeleweka sawa?
Nakupata.
Kimsingi hakuna mtu anasomewa shetani, anasomewa ruqya au anafanyiwa tiba yoyote ile, alafu akapandisha jini akawa salama. Hata ikiwa mimi na wewe na mimi na wewe na mkeo, mimi namsomea dua, akipandisha shetani nywele zitaonekana. Tofauti yetu tu hapa ataonekana mimi na wewe, kule kwa mchungaji ataonekana na wale waliojumuika. Lakini mwanamke lazima ataacha nywele wazi. Huwezi kumsomea jini shetani apande kichwani eti mwanamke atabakia na mtandio. Jambo hilo haliwezekani. Muwe watatu ataonekana nywele, muwe 10 ataonekana nywele.
No, taonekana.
Sheria inasemaje? Hii ni dharura. Dharura hii unajua inaingia wapi? Leo mwanamke ana mimba. Sikiliza vizuri hili jambo.
Nakupata.
Leo mwanamke ana mimba, anavaa majiribabi, anavaa soksi za mikono, kamaliza miezi 9, anataka kuzaa, njia imefungwa, anataka operation.
Ana mimba.
Ili azalishwe kwa upasuaji lazima avuliwe nguo. Daktari anayemfanyia operation mwanamme. We mwenye mkeo unafanyaje? Unamwacha afe ili asiwekwe uchi, au unamruhusu daktari amvue nguo amfanyie operation unusuru mtoto na mkeo? Nimeeleweka sasa? Unafanya kipi?
Ni lazima kubali.
Hukumu ya Kiislamu inasemaje hapo?
La. Hapo ndo
Ni halali? Na kuuliza wewe kwa niaba ya wasikilizaji, ni halali mwanamke kufanyiwa operation na mwanamume akawekwa uchi kunusuru maisha yake kwa sababu ya mtoto kuwa anaweza kumuua mama?
wanatutazama ya.
Sheria inaruhusu mwanamume wa Kikristo wa Kiislamu kuvua nguo ya mwanamke amfanyie upasuaji? Hiyo A. B, mwanamume anaweza kuwa na fibroids, uvimbe kwenye mwili, anaweza kuwa na ovarian cyst.
Yeah. Uvimbe, yeah.
Madaktari wengi magynecology ni wanamume, na hii ni sera iliyotengenezwa na mailuminati. Wanamume wasome magonjwa ya kike, wanawake wasome magonjwa ya kiume. Fibroid anakwenda kufanyiwa upasuaji mwanamke. Unataka kuniambia anapasuliwa daktari kafumba macho?
Sio kweli.
Tuambizane ukweli.
Sio kweli.
Daktari anakwenda kufanya upasuaji hali ya kuwa daktari kafumba macho, asiangalie utupu anayemfanyia operation.
Haiendi.
Yuko daktari anafanya upasuaji peke yake,
Sio rahisi.
manake linakwenda kundi la nani?
La madaktari.
Sasa kama uharamu huu unakuja tu kumsaidia mtu mwenye majini kwa sababu anakaa kichwa wazi, wanamke na wanamume wanamuona, mbona huku kwenye kufanya upasuaji kwa dharura tunamruhusu mwanamke na mwanamume amuone kunusuru maisha yake? Swali langu linaeleweka?
Na nimeelewa.
Nayasema haya kwa watazamaji ili fike mahala wajue sio kila kitu unapinga tu.
Wanaotutazama yeah. Sure.
Uislamu hata uliposema halali na haramu, ulichokitazama faida na madhara.
Kabisa.
Faida na madhara.
Na madhara.
Saizi haiwezi kushuka haya mpya, lakini matukio yapo jamii yanaonekana. Cha kumsaidia huyu anayekwenda kusaidiwa ni kutazama kwenye swala. Tunapokwenda kuwasaidia watu hadharani, tunakwenda kuwasaidia watu kwa kuwaonesha hayo wanayoyaona kwenye Ukristo, hayo yasiwababaishi wakafika mahala wakahisi kwenye Uislamu hayapo, na wakafika mahala wakaamua kurtadi, kwa sababu katika dini mtu mmoja anayepotea anatakiwa akushughulike zaidi kuliko watu 10 wanaoswali. Hapo nimeeleweka?
Kupata.
Mtu mmoja anayepotea kwa mtu anayejua dini, huyu anapaswa kumshughulika zaidi kuliko watu 10 wanaoswali. Siku zote ukiwa na kondoo 10,000, ng'ombe 500, mbuzi 50,000, Ukaenda machungani ukagundua kapotea mmoja, huo usiku hulali. Huwezi kusema hawa 1200 wako ndani eti kwa sababu mmoja ndio yuko porini utalala.
So ukaenda kutafuta.
Utawaacha hawa kundini, utaenda kutafuta yule aliyepotea. Hii ndio principle ya kiongozi.
Yes.
Kwa tunapofanya haya sisi tunatazama yule mmoja anayetaka kupotea. Lakini kwa la pili tunamsaidia kwa sababu side B hana pa kusaidiwa. Hawa wote wanaosema mnaweka watu uchi, msifanye hii, hii haramu, hawajatengeneza option B inayowafanya wale wanaokwenda option 1 waache kwenda option 1 warudi option B.
Alright. B, yeah.
Mungu alipokataza vitu alileta side A na side B.
Na side B, yeah.
Option A kakataza, option B karuhusu. Ukiniambia nisizini, sheria ipo inaniruhusu kuoa. Unaponikataza kwenda kutibiwa kwa mshirikina, umeshaandaa mazingira ya kunifanya nitibiwe kisheria na tatizo liishe. Mtu anakwambia rukia tu ndo tiba. Kwanza naomba niseme hadharani, rukia sio tiba pekee ya majini, uongo.
Okay.
Kiswahili changu kieleweke.
Nakupata.
Rukia sio tiba pekee ya kutoa majini, huo ni uongo. Sio kila jini anatolewa na rukia. Utafiti wa kitaalamu unaonyesha katika koo 660 za majini ni koo moja tu ndio inatibiwa na rukia. 659 zote rukia hawaponi.
Na kwa hiyo sasa ni ko gani?
Sasa hayo ndio elimu sasa. Hizo ndio elimu watu wanatakiwa wafundishwe.
Ndio.
Koo inayotibiwa na rukia ni koo ya kiruhani ambao wanaitambua Qur'ani na kusikia kinachosemwa, kwa sababu tiba ya rukia ni tiba ya nasaha. Jini anaposomewa rukia unamjenga hofu juu ya yale anayomkosea nani? Mwenyezi Mungu. Anaamua kutoka kwa hiari yake ili asigombane na nani? Na Mungu. Na kuuliza swali, hakuna watu leo hawajui kabisa Mungu wala Qur'ani, na ukimpa msahafu atauchana, atavutia sigara?
Ah, wako.
Hapo hawapo.
Wapo.
Sasa kama wapo watu wa hivyo, basi na majini wa hivyo wapo. Ukimsomea Qur'ani anaona upuuzi tu, haguswi na chochote, kwa sababu ni kafiri asiyetambua haki. Sijui nimeeleweka sasa.
Nakushika.
Kwa hiyo hili swala la halali na haramu, tiba, kuna wakati tunatumia elimu ya kiasi. Elimu ya kiasi inakusaidia kubalance maamuzi katika tukio ambalo halina majibu ya pamoja.
Ndio hiyo mnotumia nyinyi sasa.
Usomaji wa dua za hadharani kuwasaidia watu tunaufanya kwa lengo la mfano ule ule mwanamume anayemfanyia upasuaji mwanamke wakati wa kuzaa.
Kiasi.
Tunatambua afadhali hii ya kusoma rukia, ataacha kichwa wazi, daktari anaona utupu wa mwanamke, yani anamjua kabisa, kakeketwa, kirefu, kifupi, anaona.
Sure.
Au bado sieleweki?
Ah, tunaeleweka hiyo.
Na hii inafanywa kwa lengo la kuisaidia jamii. Tunachofanya sisi tunapojaribu kuwasaidia jamii, sisi tunajaribu kutengeneza angalau kidogo kupunguza kasi ya ukubwa wa tatizo. Jamii matatizo inayo na wanahitaji huduma, na hakuna njia nyingine ya kuwasaidia. Lazima utengeneze utaratibu wa kuwasaidia usioleta madhara makubwa zaidi. Sasa unaona dua tulizofanya hadharani, huwezi leo kwenda kila nyumba kuwaita watu mimi nasoma rukia, mimi nasoma rukia, ni ngumu. Ila ukiwaita pamoja, watakaokuja ni wale wanaoamini na kwenda kusaidika. Kama vile ambavyo anayekwenda kwa mchungaji anaamini anakwenda kusaidika, na wewe weka hadharani, Mkristo aje, Muislamu aje, msaidie kwa dharura. Sasa ile inakuwa dharura, sio tunamweka uchi pale tunampiga picha tukaitume kwenye mitandao mtu akae uchi. Si lengo letu sisi hilo. Lengo letu sisi ni kumsaidia yule mtu kwa hadharani pake. Ni kweli anafika mahala baadhi ya vitu vitakaa hivyo, anaweza akaonyesha kichwa ambaye ni haramu katika Uislamu, mwanamke kuonyesha kichwa chake ni makosa, lakini kuna mahali sasa hii ni dharura.
Hakuna namna, lazima umsaidie kama ambavyo unamsaidia mgonjwa wa upasuaji wakati wa kujifungua. Mwanamke tena pale hana, yeye ni baba na ndevu zako, bakola yako, suna yako, utakaa tu nje. Mwanamume atakaa na mkeo, atamvua nguo, atampasua, atamtoa mtoto, atamshona. Tena wakati mwingine daktari humwambia nesi, mwambie ajinyoe kabisa ndo tumfanyie upasuaji.
Sure.
Mimi si daktari, najua. Huwezi kumfanyia upasuaji wa fibroids, huwezi kumfanyia upasuaji wa caesar, huwezi kumfanyia mwanamke upasuaji wa ovarian cyst kama hajajisafisha.
Yeah.
Tunashauri kwanza mwanamke ajisafishe. Kwa hiyo daktari unajua na kwenda kuona nini. Lakini ni dharura, wewe uendi pale kumtamani. Uendi pale kumtamani.
Kumtamani.
Japo inafika wakati daktari anaweza kuona mzigo akasema huu nitaufuatilia, ukipona nitaufuatilia. Hata wasoma rukia kuna wakati wanajichanganya, anaona mzigo mkubwa anagonga. Si wapo? Kwani hawapo?
Sure.
Nafikiri wa hivi. Wapo. Suna nyingi, muda ukimzidi naye anagonga na mimba juu.
Da.
Sasa niseme tu haya ni makubwa mazito, na tunatamani kufika mahala tuwasaidie jamii.
No. Mm. Kweli.
Shida ya Waislamu wengi hawakusoma. Wanasikiliza maneno ya mashehe wao. Kwa hiyo anakurupuka tu ili alifai, anatukana. Wakati mwingine sisi kama madaktari tuna principle. Unajua daktari yeyote uliosoma udaktari una principle. Principle zetu madaktari ziko hivi. Unaona mtoto wa miaka 6, 5, 4, unaweza kumchoma sindano akakutemea mate, akakupiga kibao. Sisi watu tunaamini ile ni tiba. Yaani akikupiga akaondoa hasira yake. Tunatamani tu akutie kibao, lakini kwa sababu unamchoma sindano kwa malengo, wewe lengo lako ni kumuondoa malaria. Usiangalie mate anayokutemea usoni wala kibao anachokupiga kwenye shavu.
Wala kibao. Sure.
Unaangalia kunusuru maisha yake. Sasa tunachoangalia namna tunavyomnusuru huyu mwenye shida, hatuangalii kelele za huyu anayepiga kelele ambaye hamsaidii huyu mwenye shida. Kwa sababu huyu anaishia kupiga kelele tukaa chura. Yangu yangu, kakaa kwenye maji tembo anakunywa. Hamsaidii chochote huyu mwenye shida. Sasa hilo si alituumiza. Daktari kazi yake ni kukubali.